Yode TV, Yode TV, Yode TV.
Yes guys, mpenzi mtazamaji wa Yode TV, tumekutana na mwingine shabiki wa Simba ambaye ni maarufu sana, lakini akitambulika kwa kama mzee wa kapu la magoli. Kama unavyoendelea kuona hapa imeandikwa kapu la magoli. Mzee, habari sasa hivi?
Mambo vipi?
Safi, ni kwema?
Nashukuru sana.
Aha, naona mechi imemalizika.
Sisi tunafurahi sana. Kwanza kabla ya yote, kwa jina naitwa Kamanda wa Kapu la Magoli VPB.
Aha.
Mimi shabiki nguli wa Simba Sports Club. Popote ilipo Simba nasi tupo. Tunashukuru tumefika leo hapa jijini Kigoma. Tumecheza mechi bila ya kuwa na lawama yoyote, kutokana kila siku mimi nawapigaga kelele waamuzi. Simba Sports Club ni timu kubwa sana barani Afrika. Ninafikiri anaofuatilia Simba kama inacheza mpira kama vile timu kubwa za Ulaya, sio ni Madrid, Barcelona, unaona. Lakini kama ukitokea refari akifanya vitu vya ajabu, huwa sisi Simba Sports Club tunapiga kelele sana, kwa sababu sisi tunatoa pesa zetu, tunasafiri na timu. Hivi unaona bablaza, niko hapa nimepanga hoteli moja kali sana. Niliingia jana, nenda saizi kulala, kesho asubuhi chuma kinaondoka Dar es Salaam. Sasa nakuja huku saizi refari anakuja kufanya matokeo ajabu ajabu, anashindwa kufuata sheria 17 za mchezo. Huwa tunalalamika sana, ila namsifu sana refari aliyochezesha leo, kafuata sheria 17 za mchezo, hapana lawama. Hata kama ni Simba angefungwa angedraw, huwa tulalamiki sisi. Ukiona sisi Simba Sports Club tunalalamika, ujue refari hajafuata sheria 17 za mchezo, lakini akizifuata huwa tunafurahi. Ni kwa nini? Ndio maana sisi karibuni mechi nyingi huwa tunataka waamuzi watoke nje ya nchi, kwa sababu tunaona waamuzi wetu wa hapa wanajishushia viwango kwa kulagailagaiwa, wanashindwa kufuata sheria 17 za mchezo. Kwa hiyo tunawaomba popote walipo, kama kuna mwamuzi maeneo haya amuige huyu mwamuzi wa leo, nampa big up sana, na sijamuona kwenye simu yangu mna 500,000, ningemuona ningempa laki hizi, kwa sababu kafuata sheria 17 za mchezo. Hatujalalamika, awe Simba awe nani, afungwe kwa halali. Sisi tunatoa viingilio vikubwa blaza, tunatembea na timu nchi nzima, popote ilipo Simba nasi tupo. Huwa naangalia brand sana hii, unaona hili kapu la magoli kaka, la heshima kubwa sana. Waziri Mkuu kalibariki hivi, amenipigia simu leo.
Aha.
Mmeingia salama? Nikamwambia baba, tumefika salama, nitakuja nitakuletea goli tatu, pointi tatu muhimu zimo hapo. Shingo inaniuma sana. Wewe unataka kubeba kapu?
Ni zito sana hilo.
Magoli ni zito kwa shingo inaniuma, kwa sababu humu kuna vitu vingi, kuna magoli, kuna watu nimewaweka humu kwa furaha, naondoka nayo kufikisha gesti na watuliza. Kesho kuna kucha, tunakula supu ya mikebuka hapa jijini Kigoma, chuma kinapaa kurudi Dar.
Okay. Okay, jenerali wa kapu la magoli. Hivi nyomi la Kigoma umelionaje?
Mimi nashukuru sana. Kabla ya yote nilifika nikawa naongea sana na Instagram, nikatupia tupia kwenye group letu. Ninaomba watu wa Kigoma, au wa Yanga au Azam, sisi ni ndugu, waje waangalie mpira, wasikae wakaangalia kwenye TV. Kiingilio cha shilingi 5,000 ni pesa ndogo sana. Ninafikiri hata mwokota makopo kwa alivyopiga promo Simba Sports Club anakuja. Nafikiri mpaka kuna watu wametoka jirani Kongo wamekuja hapa, ndio kutoka Burundi wamekuja kuangalia Simba Sports Club.
Kutoka Burundi wengine.
Kila mtu kaja, nafikiri katoka kwa mpira uliochezeka leo ameridhika, hana kelele yoyote, boli limechezwa vizuri, sheria 17 zimefuatwa. Na ninawaasa watu wa mpira, jitahidini sana kuja kuangalia mpira, msiwe mnaambiwa, msikae kwenye TV, jitahidini sana. Mnaona sisi hapa, sisi tunatumia hela nyingi sana, tunatembea na timu, tunalipia viingilio, tunakodi magari kwa kuipenda Simba Sports Club. Ndio maana Simba Sports Club ikifanya vibaya, sisi tunaumia sana, tunaumia sana, na hasa marefali.
Ndio.
Narudia chonde chonde mara nne mara tatu, waige refari wa leo, wamuige refari wa leo, kachezesha mpira vizuri. Ningepata namba yake ningemweleza nikofikia. Simu yangu hii hapa na 300,000 zimo, nije nimpe laki hizi aende akale.
200,000. Basi asante sana kiongozi.
Nashukuru sana.
Yode TV, Yode TV, Yode TV.